Dawati la jinsia Chuo Kikuu cha Iringa waendelea kupinga ukatili unaofanyika kwa wanafunzi. Israeli na kundi la Hezbollah wakubaliana kusitishwa kwa mapigano. Na mechi za ligi ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza zaendelea kuchezwa kwenye viwanja vya Kigonzile. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital. Karibu katika nusu saa ya habari iliyosheheni habari kemkem zikiwemo habari za kitaifa, kimataifa, biashara, uchumi, michezo na burudani. Utakuwa nami Hamidu Abdallah, karibu. Mjumbe wa dawati la kijinsia Chuo Kikuu cha Iringa ametoa ufafanuzi kuhusu njia mbalimbali wanazotumia kukabiliana na unyanyasaji huo chuoni hapo. Martha Agustino ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital, mjumbe huyu amesema kuwa wametumia njia mbalimbali kuweza kuwafikia wanafunzi wa chuoni hapa ili kuweza kupinga ukatili wanaofanyiwa wakiwa chuoni.
Njia kuu ambayo tunaweza tukaondokana na haya masuala mazima ya ukatili ni kwanza tupeleke elimu kwa watu. Tukishapeleka elimu kwa watu, elimu ile ndio itakayowakomboa kuondokana na vitendo hivyo, kwa sababu nadharia zingine zinakuwa ni za kitamaduni. Mfano, mwanamke hapaswi si kula mayai akiwa na mimba, si akiwa na mimba kwa maana mtoto anazaliwa mwenye kilo nyingi. Ni nadharia ambazo yani wakati mwingine zinamnyima hata yule mwanamke, badala ya kula mayai ili ajenge mwili wake, kuna protini kwenye mayai, lakini anashindwa kula kwa sababu ya tamaduni hizo, kwamba kila si na vitu kama hivi, na zingine mila nyingine nyingi ambazo zinakuwepo, si kusomesha mtoto wa kiume ndo bora kuliko wa kike, vitu kama hivyo. Mwanamke ukiolewa basi napata wewe ufanye kazi zote zile mwenyewe, yani wewe ndo uende shamba, utoke uje upike uje ufanyeje, lakini baba anaweza pia akakusaidia kwenye shughuli zingine. Kwa hivyo elimu ndio jambo la pekee sana ambalo tunapaswa kulitoa, na iwe ni elimu endelevu, sio tu ya mara moja.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao juu ya suala la ukatili wa kijinsia na namna walivyoshuhudia suala la ukatili wa kijinsia unavyofanyika kwenye jamii.
Kwa namna ilivyo kwenye jamii zetu, tunazungumzia sana kwa upande wa kike, tukisahau upande wa kiume. Ukatili wa kijinsia ni hali ya jinsia, aidha ya kiume au ya kike, kufanyiwa vitendo ambavyo ni nje ya haki yake. Naweza nikazungumzia kwa mfano ubakaji, ulawiti kwa mtoto wa kike au wa kiume, kwa upande wote ni ukatili wa kijinsia.
Wewe ninavyofahamu mimi ni unyanyasaji unaoendana na jinsia. Kwa mfano, mtoto wa kike ukataliwa kwenda shule, kuna zile basis ambazo mtoto anabidi apate kwa kulingana na jinsia zote mbili, kwa wa kike na wa kiume. Lakini kutokana na ukatili unaweza kukuta mtoto wa kike anaenda haendi shule, wa kiume anaenda shule.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau kutoka Chuo Kikuu cha Iringa kuhusu ukatili wa kijinsia. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Martha Agustino wa UoI Digital.
Sherehe ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika kitengo cha uandishi wa habari inatarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao. Viongozi wameendelea kuwasisitiza wanafunzi kuendelea kuchangia ili kufanikisha sherehe hiyo. Tuungane naye Thomas Mapunda kwa undani wa taarifa hii.
Mwenyekiti Michael Stefano pamoja na mhasibu wa chama cha waandishi wa habari Neema Milton walikuwa na haya ya kusema.
Mwitikio ni mdogo kama nilivyokuambia, fedha hazitoshi, kwa hiyo mwitikio ni mdogo, watu hawajatoa, watu ni wachache sana. Wasi, hii sherehe ni ya kwetu wote, sio ya mwaka wa pili, sio ya mwaka wa kwanza, yaani sherehe ni ya kwetu wote journalism. Kwa hiyo tushirikiane kama slogan yetu tunavyosema journalism together, basi pia tushirikiane katika hili kwa ajili ya kuwakaribisha wadogo zetu, ili hata na wao mwakani waone hamasa ya kuwakaribisha wengine.
Ni kwamba kila mtu ana perception yake na akili yake kwamba anahisi labda sherehe ikoje, lakini kwa wale ambao bado hawajaitikia mwitikio huo, please naomba nikiwa kama makamu mwenyekiti wa Press Club wahudhurie vizuri, maana ni sherehe hii, ni sherehe, sherehe ni sherehe tu ya maana kuna vitu vingi ndani ya sherehe ile, ya kuna kutafuta vipaji, muziki, kunywa na kadhalika, kucheza, pia watu watabadilisha mawazo na kadhalika. Kwa naomba tu wafike kwenye sherehe hii kwa ajili ya kukaribisha mwaka wa kwanza.
Pia wanafunzi wa kitivo cha uandishi wa habari wamesema mwitikio ni mdogo kwa sababu ya hali ngumu ya maisha na watu wengi kukosa pesa ya kulipia mchango huo.
Shida iko kwenye sasa ni mambo ya uchumi. Kwa sababu gani?
Mwaka wa kwanza wengi waliofika sasa hivi wanahangaika na mambo ya usajili. Kwa hiyo usikute hata wale wanaopokea bumu wanapeleka hela zao kwenye usajili moja kwa moja.
Kwa maoni yangu, labda wapeleke mbele hata wiki moja mbele au wafanye mwezi wa 12 kama ilivyokuwa mwaka jana.
Ni katika kuelekea sherehe ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika kitivo cha uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, viongozi wameweza kuelezea jinsi mwitikio ulivyo kutoka kwa wanafunzi wa kitivo cha habari. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mbajini, ni mimi Thomas Mapunda wa
Taarifa yake Thomas Mapunda inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Wanafunzi wanaosoma kozi ya ujasiriamali Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza wanavyofaidika na kusoma kozi hiyo. Mwanahabari wetu Sadok Abbas anatujuza zaidi.
Mkufunzi msaidizi Agustino Festus ameeleza jinsi ambavyo programu hiyo ya ujasiriamali inawasaidia wanafunzi wake kwa kuandalia event mbalimbali na kuwafanya wanafunzi watengeneze bidhaa zao na kuzileta katika maonyesho mbalimbali.
So kimsingi vijana wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao wanasoma Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship huwa wanakuja na mawazo ambayo mawazo hayo yanasaidia kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Na wanatatua vipi? Mara nyingi huwa wanakuja aidha na huduma fulani ambayo inahitajika kwenye jamii au bidhaa. Sasa kwenye upande wa bidhaa umeongelea kupata masoko. Mara nyingi program yenyewe huwa inaandaa events mbalimbali ambazo zinawasaidia wao kukutana na watu ambao watu wao sometime wanakuwa ni wateja wao. Lakini pia tukishirikiana na Kiota Hub ambayo ni innovation space under the University of Iringa, huwa tunaandaa projects mbalimbali ambazo zinakuwa ndani yake na wawezeshaji ambao wanasaidia hawa vijana kupata masoko.
Pia ameeleza faida ambazo wanazipata wanafunzi wa kozi hiyo, huku akisema kuwa kama wao wakufunzi wanawasaidia wanafunzi wao kwa kuwafundisha kwa vitendo na kuwatafutia masoko pamoja na kuwapa networking ya ujasiriamali. Aidha, pia ametoa ushauri kwa wanafunzi wote wa chuoni hapo na kwa vijana kwa ujumla. Amesema kuwa wanatakiwa kujifunza ujasiriamali, akisema ujasiriamali una fursa nyingi ambazo zitawasaidia kuendesha maisha yao ya kila siku.
Unawasaidia kupata uzoefu, lakini pia ku network na wadau mbalimbali wa maendeleo. Licha ya hivyo pia vijana hawa wanajengewa uzoefu katika kufanya biashara, lakini pia hata kwenye kujipambanua wenyewe, unataka nini kwenye maisha. Mara nyingi unakuta kijana akiingia kwenye program ya kawaida, yeye focus yake kubwa ni kuingia darasani, kufanya assignment, kufaulu mtihani. Lakini program ya BAME inampa zaidi ya hivyo vitu. Tukitaka kuona mabadiliko kwenye jamii zetu, ni lazima vijana mitazamo yetu ibadilike. Tuanze kuona ujasiriamali kama fursa, ujasiriamali kama nyenzo muhimu ya kuleta maendeleo kwenye jamii zetu na kwa taifa kwa ujumla.
Nao wanafunzi wanaosoma kozi hiyo wameeleza faida wanazozipata na namna wanavyonufaika kupitia elimu wanaoipata chuoni hapo.
Yenyewe ni applied. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunafundishwa tunapofika tu hapa, tunakuwa tunatengeneza projekti zetu kwa magrupu ambao tunakuwa tunafanyia kazi kwa vitendo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunanufaika nacho kama wanafunzi wa BAME. Lakini pia walimu wetu wanatufundisha jinsi ya kupitch au kuelezea hizo projekti zetu kwa watu mbalimbali. Inaweza kawa ni investors, kwa hiyo tunaweza kupata fund huko kupitia kwa investors. Kwa hiyo hiyo pia inatusaidia hata tukitoka hapa baada ya kumaliza, tunaweza tukaanzisha biashara zetu huko mtaani, tukawa na uwezo wa kuelezea kwa investors na tukapata fund.
Wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Iringa tunanufaika kwa namna moja hadi nyingine, kwani kupitia BAME vitu ambavyo tunavitengeneza tunaanza kuuza hapa hapa, tunapata fursa mbalimbali za kwenda kuchukua bidhaa labda kutoka mjini kuzileta hapa, pia kuzisambaza katika sehemu mbalimbali. Hivyo basi tunapata kujipatia kipato kidogo kidogo kama hivyo na kuweza kujiendesha kimasomo.
Na hizo ni baadhi za faida ambazo wanazipata wanafunzi wanaosoma kozi ya BAME katika Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka viwanja vya Kiota Hub, mimi ni Sadoki Abbas wa UoI Digital.
Shukran sana Sadok Abbas kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na sasa tuelekee katika habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Pierre Hakizimana.
Israeli na kundi ya wanamgambo la Hezbollah lenye makao yake nchini Lebanon wamesitisha mapigano baada ya makubaliano ya sitisho la mapigano ambayo yamesimamiwa na nchi ya Marekani na Ufaransa kati ya pande zote mbili. Aidha, magari ya jeshi ya Lebanon yameingia katika barabara za Tyre na Burj al-Shemal na kupelekwa kusini, huku yakipishana na magari ya kiraia yaliyobeba mizigo na watu wakirejea kwenye nyumba zao baada ya mapigano kusitishwa. Viongozi wa Marekani na Ufaransa wamesema hatua hii ni muhimu kwa kumaliza ghasia Mashariki ya Kati. Pia Rais wa Marekani Joe Biden amesema Iran na washirika wake Hezbollah na Hamas wamelipa gharama kubwa kutokana na zaidi ya mwaka mmoja wa mapigano na Israel. Hata hivyo, hali ya utulivu imeonekana katika maeneo mengi kusini mwa Lebanon, huku wananchi wakiendelea kurejea kwenye maisha yao ya kawaida. Sitisho hili la mapigano linaweza kuwa hatua muhimu kuelekea amani ya kudumu katika ukanda huo na kufungua njia kwa suluhu nyingine ukanda wa Gaza. Na upande mwingine, wananchi nchini Namibia wamejitokeza kwa wingi kupiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge nchini humo. Uchaguzi unaweza kuwa mgumu kwa chama tawala SWAPO ambacho kimetawala Namibia tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Afrika Kusini mwaka 1990, na huenda mgombea wa rais wa chama hicho Netumbo Nandi Ndaitwah akawa mwanamke wa kwanza kuwa rais katika nchi hiyo endapo atashinda kwenye uchaguzi huu. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa wanasema kuna uwezekano wa chama cha SWAPO kushindwa kutokana na ukosefu wa ajira kwa vijana, ukosefu wa usawa na ufisadi. Lakini pia mshindi wa urais lazima apate 50% za kura ili apate kushinda.
Asante sana Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Kevin Paul. Nikusii endelea kubaki nasi.
Michezo ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa imezidi kushika kasi baada ya michezo miwili kufanyika. Mchezo wa mapema ulipigwa majira ya saa 2 za asubuhi, mchezo uliokutanisha timu ya Bajiwani dhidi ya Diploma na Bajiwani kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na mchezo wa pili uliochezwa majira ya saa 5 za asubuhi uliokutanisha Bajitu dhidi ya CJ na CJ kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Baada ya mchezo huo, UoI Digital imezungumza na manahodha pande zote mbili na kueleza hisia zao juu ya mchezo huo. Nasir Abdallah, nahodha wa Bajiwan, amesema licha ya kukosa nafasi nyingi walizotengeneza, lakini wamefanikiwa kusikiliza maelekezo ya benchi la ufundi na hatimaye kupata matokeo ya ushindi.
Kipindi cha kwanza ndio tumetengeneza nafasi nyingi, ila sasa tulikosa umakini wa kutumia zile nafasi, na ndio maana tulipo mpira kipindi cha kwanza kilipoisha, tuliporudi kipindi cha pili, kocha alituelekeza kuna sehemu tulikosea, kwa maana kipindi cha pili tuliweza kuyarekebisha yale makosa na tukaweza kupata matokeo.
Kwa upande wake, nahodha wa Diploma Emmanuel Charles ameomba mashabiki wa timu hiyo kutokukata tamaa, badala yake waendelee kuisapoti timu yao.
Kuhusu mashabiki wetu wasikate tamaa, hivyo hivyo watusapoti. Kwa sababu gani? Tunaweza tukajipanga na tukawa vizuri tena huko mbele baadaye.
Gaspar Angelo, nahodha wa Bajitu, amesema wamesikitishwa na matokeo ya kupoteza, japokuwa wao tayari wamefuzu kucheza fainali, na amewaalika mashabiki wa Bajitu kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo wa fainali.
Kwanza tumesikitika tumepoteza mchezo kwa magoli 3-1, lakini ilikuwa ni mechi yetu ya mwisho kwa ajili ya kujipima kwa ajili ya fainali, kwa sababu tulikuwa tumecheza mechi mbili, tumeshinda mechi zote na tumequalify kwenda fainali. Kwa hivyo malengo yetu kwenye fainali kwanza, tunawakaribisha sana mashabiki wetu, kwa maana ya wenzetu ambao wanatufuatilia na kutushabikia waje kwa wingi uwanjani tuweze kucheza mchezo mzuri. Lakini kiujumla mchezo wa leo sisi tumekuwa disappointed na mwalimu ameshatuelekeza pale kwamba kuna marekebisho ambayo atafanya na kuna vitu ambavyo atahakikisha kwamba anavizingatia ili tuweze kushinda mchezo wa fainali.
Kwa upande wa CJ, nahodha Agano Fedson amesema ugeni wao katika mashindano uliwapatia wakati mgumu mwanzo wa mchezo, lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda wakajiamini na kupata ushindi.
Mchezo kwa upande wetu na ukizingatia kuwa sisi ni wageni katika hii michuano, lakini watu tuliocheza nao wana uzoefu kidogo, lakini nilijaribu kukaa na wachezaji kama captain nikawaelekeza tutumie nguvu, tuwakabe wale wachezaji ambao kidogo wanaleta hatari katika lango letu. Mbinu ambayo tumetumia na kufanikiwa kupata ushindi.
Hadi sasa ni Bajitu pekee ambao wamekwisha kujihakikishia nafasi ya kucheza mchezo wa fainali, wakisubiri matokeo ya mchezo wa mwisho kati ya CJ dhidi ya Diploma utakaoamua ni timu ipi itakayoungana na Bajitu kwenye mchezo wa fainali.
Na dakika 90 za mchezo uliokutanisha Bajitu dhidi ya Certificate umemalizika hapa katika uwanja wa Kigonzile na Certificate kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Licha ya Bajitu kupoteza mchezo, lakini wamefuzu hatua ya fainali.
Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Kigonzile, Kelvin Kaitila, UoI Digital.
Shukran sana Kevin Paul kwa kutupitisha katika anga la michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Silia Kombe.
Mtazamaji, ikiwa ni siku moja baada ya uchaguzi, tumekutana tena katika kipengele pendwa, kipengele cha msamiati ambacho kimelenga kujifunza lugha ya Kiswahili, na msamiati wa leo ni viviga. Je, unaelewa maana halisi ya neno viviga? Tuungane na baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wakijaribu kutunga sentensi kupitia msamiati viviga.
Kutokufanya mazoezi ya mpira ipasavyo yameniviviga game ya jana kutocheza vizuri.
Kutokupata pesa kwa wakati kumeniviviga kumaliza usajili.
Hatimaye tumefikia tamati ya kipengele cha msamiati, na hao walikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati viviga. Na viviga maana yake halisi ni kwamba ni kitendo cha kuchelewesha kufanya mambo kwa wakati. Nitakuacha na sentensi ifuatayo: ukipenda sana viviga, mambo yako yatachelewa kufanikiwa. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Naam, na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati viviga. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami Hamidu Abdallah. Asante na kwaheri.